Habari za jioni wapenzi watazamaji wa Kisiwa Online TV, tukiwa katika mwendelezo wa ligi yetu pendwa Tash Oil, hatua ya nusu fainali ya mechi ya pili na raundi ya pili ambayo iliwakutanisha wababe kutoka Beach FC Potwe na wababe kutoka Dar Ndege Morning Club FC. Katika mchezo wa leo wa raundi ya pili, ni ngoma imetoka 2-1, FC Potwe wakiwa wameshinda 2 na Morning Club wakiwa wameshinda goli 1 na kufanya aggregate kuwa magoli 3-1, na kwa maana hiyo kwamba FC Potwe wametinga hatua fainali ambayo watakutana na Utende FC kwa siku zijazo. Hapa pembeni na kocha wa FC Potwe, mambo vipi?
Safi, vipi hali kiongozi?
Fresh. Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Hashimu Mtemelo.
Unaweza kueleza vipi furaha ya leo kwa kutinga fainali?
Furaha kubwa sana kwangu, hususani nimemfunga mpinzani.
Ulitumia mbinu gani? Kwa sababu mechi ya juzi ilishindwa kushinda magoli zaidi ya moja kutokana na walikuwa pungufu, lakini leo umeshinda goli zaidi ya moja. Ulitumia mbinu gani kama kocha?
Ya, mbinu niliangalia kipindi cha kwanza, yani game ya kwanza nilipoteza nafasi nyingi sana, si unajua? Kwa hiyo baada ya kwenda mazoezini tukajaribu kuwafanyia kazi yale makosa ambayo tumeyakosesha kwenye game ya kwanza, ndio maana game ya pili tumefanya vizuri kwa kupata mabao mengi.
Unaambia vipi wapinzani wako ambao umeenda kukutana katika fainali, kwa sababu wao nao ni wazuri nasikia. Kwa hiyo umejipanga vipi kwenda katika mchezo wa fainali?
Tutajiandaa vizuri mazoezini na nawaheshimu sana wapinzani, japokuwa kwenye kundi nilikutana nao na nikawacharaza bao 1-0, lakini bado nawaheshimu, na kama nawaheshimu na naenda kujiandaa mazoezini, na mimi nitafanya vizuri kwenye mchezo wa finali.
Unaambia vipi mashabiki wa FC Potwe?
Okay, mashabiki wangu mimi nategemea kitu kizuri na waendelee kujiongeza, waongezeke kwa wingi kwenye finali ya Tash Oil Cup, kwa sababu timu imetoka kwenye hatua makundi mpaka kufika hapa hatujafungwa mchezo hata mmoja.
Wategemee nini kutoka?
Kwa wajitokeze kwa wingi kwenye mechi ya finali, tofauti na mechi zote ambazo walikujaga.
Lakini ulisikia kocha wa Utende FC alivyotamba, alikuwa anawatamani sana. Kwa hiyo unamwambia vipi?
Sawa, ni mzuri tu, tunashukuru kwa kutokana naye anaizungumzia timu yake, anajitamba kwa kupitia timu yake, lakini mimi sijitambi. Ikiwa kama ningekuwa najitamba ningesema hapa kwamba nimemfunga goli 1-0 na namtaka, lakini namuheshimu. Unaelewa? Kwa sababu hiyo ni finali, namheshimu na yeye ajiandae na mimi najiandaa, na mimi nitapata matokeo kwenye huo mchezo.
Shukrani.
Asante sana kiongozi.
Poa, huyo alikuwa ni kocha wa FC Potwe. Hapa pembeni nina mfungaji wa FC Potwe. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Makusu Mundele kwa majina.
Unaeleza vipi mchezo wa leo na unajisikiaje kwa kutinga fainali?
Kwanza kabla yote namshukuru Mungu kumaliza mchezo salama na kutinga hatua inayofuata, kwa sababu kwamba tulipoteza kwa kipindi cha kwanza, tulivyorudi mapumziko walimu wakatujenga vizuri ili mradi kurudi katika mchezo na kuweza kupata matokeo.
Unaambia vipi mashabiki wa FC Potwe wategemee kitu gani kutoka FC Potwe?
Wategemee mazuri mazuri, hususan siku ya finali, ila kubwa tunaomba support yao.
Kocha msaidizi.
Ya, kubwa tunaomba kwamba support yao na wategemee mazuri zaidi siku ya finali.
Asante sana.
Ya, asante.
Huyo alikuwa ni mfungaji wa FC Potwe. Hapa pembeni nina kocha msaidizi wa FC Potwe. Mambo vipi?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Soleh Isa Kombo, kocha msaidizi wa FC Potwe.
Unazungumza vipi mchezo wa leo na unajisikiaje kwa kutinga fainali na wapinzani wenu wakubwa wa Utende FC?
Safi sana, najisikia faraja sana kubwa iliyoje, kwa sababu huyu ni mpinzani. Yaani katika miaka karibia 12 au miaka 8 ambayo iliyokuwepo katika mimi na wewe tukikutana kuna upinzani unatokea. Sasa kuna kitu kimoja mimi napenda sana nikupendekezeni nyinyi kwa kuhudhuria michuano kama hii. Ina maana kuna kitu tunapata. Hivi ni vipaji ambavyo vinaonekana ambavyo hapa hapa ndani ya wilaya ya Mafia. Kwa hiyo sina kubwa zaidi na kurudisha kwa kapteni.
Asante sana.
Asante.
Huyo alikuwa ni kocha msaidizi wa FC Potwe kutoka Bichi. Hapa pembeni nina mchezaji wa Morning Club. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh. Unaeleza vipi mchezo wa leo?
Nazungumzia mchezo wa leo, nashukuru Mungu kwanza kutoka salama salmini. Nashukuru Mungu tumefungwa goli 2-1. Ni matokeo ya mpira.
Wapungufu uliona wapi, au katika kikosi chenu kulikuwa na mapungufu wapi mpaka kuwafanya wapinzani wenu kupata kuadhibu magoli mawili?
Ni mistake ya mpira. Ukikosea mwenzako anakuadhibu.
Kwa hiyo una jambo gani labda la kuongeza?
Jambo la kuongeza, na wapa asante wapinzani wangu, wamecheza vizuri. Wae kila la heri wakawe mabingwa wa mashindano haya.
Asante sana.
Hapo hapo.
Mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, unaona kama unavyo samani na nilimsahau msemaji semaji la FC Potwe.
Semaji la semaji la
Mambo vipi?
fresh mwanangu, niambie.
Fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Babu Ali almaarufu Ngasa.
Unaeleza vipi furaha ya leo?
Kwanza nafurahi kupata matokeo, lakini cha pili nafurahi kuingia fainali mfululizo mara mbili. Niliingia fainali ya Kipanga Cup nikapoteza kwa goli moja, lakini naenda kuchukua milioni 1.
Panga Cup. Kwa ni back to back final.
Naenda kuchukua milioni 1.
Uhakika?
Uhakika mimi nilikwambia juzi uhakika.
Sahihi.
Nilikwambia tunaua, nishatanguliza mguu mmoja na malizia wa pili.
Kwa hiyo sasa umejipanga vipi kwa sababu Utende FC nao sio wa kitoto kama unavyowategemea?
Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ngumu, lakini kila mtu anaangalia kikosi chake. Sina kikosi kizuri na wana kikosi kizuri, lakini maandalizi ndio anaenda kuamua mchezo wa fainali.
Asante sana.
Hapo kila la heri ndugu.
Huyo alikuwa ni msemaji wa FC Potwe, alikuwa anaelezea mawili matatu kuhusu mchezo wa leo. Kama unavyoona katika viwanja vya Ndege, shangwe kama lote, ni mashabiki wa FC Potwe pamoja na wachezaji ambao wanaendeleza shangwe lao. Ni mimi hapa mtangazaji wako Kisiwa Online TV Aloatan Isa Mwamba, nikiwa nakuletea matangazo moja kwa moja kupitia viwanja vya Ndege. Tusubirini siku ya fainali ambayo inawakutanisha FC Potwe kutoka Beach na Utende FC kutoka Utende. Bila shaka ili kuendelea kupata notification usisahau kusubscribe, kulike and comment, ili kupata notification za kila siku na update mpya kupitia Kisiwa Online TV. Alamsiki.